Karibu sana, tupitie chapa za leo katika kurasa za mbele, kile ambacho kimeandikwa, na moja kwa moja tuanze na chapa hii ya Mwananchi.
Mwananchi la leo linaandika kuhusiana na polisi yajibu mapigo, yafunguka madai ya maslahi duni kwa askari, yatoa onyo kali, wenye madai waibua mapya. Sasa hapa bwana jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime amejibu mapigo, asema hivyo. Amezungumzia madai ambayo yamekuwa yakitolewa. Sasa tumeona katika mitandao ya kijamii, vyombo vya habari kijadiliwa kuhusiana na maslahi duni ya jeshi la polisi. Ni ngumu sana kumuona askari kabisa akijitokeza kwenye vyombo vya habari akisema yeye kama yeye. Sasa kwa sababu malalamiko kama haya yapo yanaibuliwa kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari na vitu kama hivyo. Sasa ananukuliwa hapa David Misime anasema kuna wasiwasi mkubwa kuwa wanaolalamika sio askari na ufuatiliaji unaendelea kuwabaini. Endapo kuna yeyote mwenye malalamiko ya kweli anayostahili na hayajazingatiwa afuate taratibu za kijeshi. Kwa hiyo ni kama onyo limetolewa kwamba na wanasema kuna wasiwasi kwamba hawa wanaolalamika si askari.
Sio askari.
Sasa swali linabaki, je, ni nani, kina nani hawa ambao wanalalamika na kwa nini walalamike? Lakini utapata taarifa hiyo kwa undani zaidi. Vipo vyombo vya habari ambavyo vilionekana kuwanukuu askari ambao hawakutaka kutajwa majina yao wakizungumzia kuhusiana na changamoto hizo kwenye maslahi duni na mambo kama hayo. Lakini kuna zoezi ambalo limekuwa likiendelea la uhakiki wa posho za askari ambalo wengine wakawa wanalalamika kwamba kuna changamoto ya kutotendewa haki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo malalamiko hayo yapo na yalinukuliwa, lakini sasa majibu ya jeshi la polisi wanasema kwamba inawezekana kuna wasiwasi mkubwa kwamba hao wanaolalamika sio askari, lakini kama yupo ambaye anaona kwamba hakutendewa haki afuate utaratibu.
Afuate taratibu.
Kuna kufahamu kwamba hivi karibuni Rais Samia Suluhu Hassan aliidhinisha kiasi cha fedha nafikiri kwa bilioni 11 hivi kwa ajili ya mafunzo kwa askari hawa, manake huko kutakuwa na posho na vitu kama hivyo.
Naam, bado swala hilo limekuwa katika mjadala.
Mpango kazi nishati safi ya kupikia waiva, utapata taarifa hiyo zaidi katika ukurasa wa 3. Na taarifa nyingine, maagizo ya Majaliwa Mwiba Dar es Salaam. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua mradi wa maji ya visima 7 vilivyopo Kigamboni mkoani Dar es Salaam, huku akitoa maelekezo kwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA kufikisha maji hayo hadi maeneo ya Kinondoni, Sinza na Ubungo. Na haya maeneo yameonekana kuwa na changamoto kubwa kweli kweli ya maji. Na maeneo ya Sinza pale watu ambao wamekuwa wakinunua maji dumu moja, 1000, 2000 mpaka 5000 wengine wananunua. Kwa hiyo maelekezo yametolewa kwamba haya maji yafikishwe katika maeneo haya. Sasa hii inakuja kuongeza kwenye zile lita milioni 300 na inafika lita milioni 370. Lakini mahitaji, tunafahamu mahitaji ya Dar es Salaam kwa siku ni lita milioni 500. Kwa hiyo kuna kiasi hapo ambacho kinahitajika cha takriban lita milioni 170 ili kuweza kukidhi mahitaji ya Dar es Salaam yote. Sasa hivi wanachimba visima na vitu kama hivyo, lakini watu ambao tayari walikuwa na visima vyao wanaendelea kuuza maji. Imekuwa ni fursa pia kwa upande wao kuweza kufanya hiyo biashara. Mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, hali bado ni tete nchini, na ni siku moja baada ya bunge kuahirisha shughuli zake kwa muda kujadili hoja ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu inayotolewa na bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Baadhi ya viongozi wa serikali na wanafunzi wameendelea kueleza changamoto ambazo bado zinaonekana kukabili katika eneo hilo ni mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Kumbuka wakati fulani bajeti ya serikali ilifikia hadi bilioni 500 kwa ajili ya kugharamia mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Lakini tumeona kumekuwa na malalamiko kwamba wapo wanafunzi ambao wana vigezo vya kupata mkopo huo lakini hawajapata.
Bado hawajapata. Lakini agizo la spika ilikuwa ni waende shule, lakini mengine pia ama utaratibu mwingine utaweza kuangaliwa ili kuweza kuhakiki hasa kwa wale ambao hawajapata.
Na kamati ikaundwa kuchunguza nini kinaendelea kwenye masuala ya utoaji wa mikopo. Fahamu kwamba leo Alhamisi, kesho Ijumaa, viongozi hao wa bodi ya mikopo wanatakiwa wafike mbele ya kamati ile saa 7 mchana mbele ya kamati ile ya maendeleo, kamati ya bunge ya maendeleo ya jamii.
Saa 7.
Kwa hiyo watakwenda kujieleza pale kwamba bana, nini kinaendelea, shida iko wapi.
Haya bwana, tukiachana hiyo tuangalie ukurasa mwingine tuweze kuona kuna nini. Na katika kuongezea hilo la mikopo, unajua wakati huu ambao wanafunzi wanaingia katika vyuo mbalimbali, mwanafunzi hana mkopo, hajajua mustakabali wake kuhusu ada, fedha za kujikimu, unakuta anakuwa katika hatari ya kuingia kwenye vitendo hatarishi.
Vyuo.
Kwa hiyo ni muhimu sana, hili ni jambo nyeti kweli kweli, na ni muhimu hizo mamlaka zinazohusika kuifanyia kazi. Tukiachana hiyo tuangalie sasa Nipashe imeandika nini leo.
Mgao wa maji, waziri mkuu aingilia kati, ndilo kubwa, na aliyezindua mradi huo na wa visima 10 vya maji wenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 70 kwa siku kule Kigamboni, Dar es Salaam. Na mengi yameelezwa pia kuhusiana na hilo. Kuna ripoti maalum hapa, maji ya bahari yavamia makazi, na ni kule Zanzibar. Umeona changamoto hiyo na mabadiliko ya tabia nchi namna pia ambavyo yameathiri. Aagiza wafugaji waondoke Liwale. Kikosi kazi cha ibua neno uchaguzi wa rais. Taarifa nyingine katika Nipashe inasema Mpina akomaa Trab na Trat, bunge lataka hatua serikalini.
Bwana, Trab na Trat bado haijaisha. Fahamu bwana, kulikuwa kuna madai kwenye masuala yale ya makinikia na madai ambayo Tanzania ilikuwa inayo kwa kampuni zile kubwa za madini Barrick, Acacia. Kwa hiyo kumekuwa na wakati fulani bwana kukawa na mjadala kwamba tutakuwa nasema kwamba kwa fedha tunazodai zikipatikana kila Mtanzania anaweza akapata noa moja. Sasa yale mambo yapo katikati yanaonekana kama sasa wananchi hawaelewi kwamba nini kinaendelea.
Yalikaa kimya.
Na katika hiyo unafahamu hivi vyombo TRAB na TRAT ni vyombo ambavyo vinasikiliza rufaa zile za mashauri ya kikodi, kama kuna madai na ya kikodi na vitu kama hivyo, kwanza inakwenda kusikilizwa kwenye TRAB, lakini maamuzi yatakayotolewa pale kama hayaridhishi yanakwenda kusikilizwa kwenye Sasa bado Luhaga Mpina anaendelea kukomaa na hilo.
Trat.
Kumbuka wakati fulani aliuliza waziri wa fedha akajibu, lakini ikaonekana kwamba yale majibu hayakukata kiu yake. Kwa bado ameendelea kulishikia bango bwana, vipi zile fedha ziko wapi? Mbona hatuzioni?
Ukimwambia wananchi kwa wakati huo angeweza kila mmoja kupata ndoa.
Kupata so no, vipi mbona hatujaziona? Na vitu kama hivyo. Haya bwana, ndio mambo hayo, lakini pengine tutapata majibu kadiri ambavyo mjadala huu utachagizwa zaidi na watu kujikita kwenye huo mjadala na kuuliza bana, vipi, nini kilitokea ama nini kiliishia wapi, na ufafanuzi.
Na imeishia wapi?
Unajua wakati mwingine inawezekana labda ni swala tu la ufafanuzi kwa bana, haya mambo yaliishia wapi, nini kinaendelea na vitu kama hivyo, na hatima yake ni ipi kabisa.
Ama hatima yake ni ipi ijulikane. Tuangalie sasa Majira kubwa likisema serikali yawapa kibano polisi ndani ya siku 14 na ni baada ya kutibuliwa na mauaji ya watu 12, mawaziri watoa maagizo mazito. Hilo ndio kubwa, lakini hapa kuna taarifa ikisema serikali yajidhatiti dhidi ya ugonjwa wa Ebola, jela kwa kutumia vibaya jina la rais. Utapata hapo kwa kina. Rais Samia ziarani nchini China, yuko huko na aliwasili jana, bado atakuwepo pia.
Ndio.
TAKUKURU ya baini wagonjwa hewa wa VVU kule Muheza. Kulikuwa na wagonjwa ambao hawapo,
Lakini ni hewa wanaonekana wanapo
lakini wanapatiwa nauli.
dawa na vitu kama hivyo.
Haya,
Haya bwana, tukiachana hiyo tuangalie sasa ukurasa mwingine tuweze kuona kuna nini ya Habari Leo ikiwa naandika hivyo. Tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa
Habari Leo kutoka Majira. Habari Leo anasema serikali yavalia njuga tatizo la maji Dar es Salaam.
naam kabisa.
Rais Samia atua China kukutana na
Unajua kama hujaendelea, niliona serikali yavalia njuga. Hivi njuga ni nini? Hizo njuga ni nini? Bwana, hii swali nimelivalia njuga.
kama umejifunga
Kibwebwe.
ushughulike nalo.
Umelishikia bango yani, umelivalia njuga. Sasa njuga inabidi tuzione hizo njuga. Maanake maji bado maji hayajatosha. Sasa hizo atukiambiwa tu serikali imevalia njuga, takiwa tuzione kweli njuga zile pale. Na njuga zilete matokeo. Japo njuga zenyewe hatujui ni njuga zipi. Kwa hiyo ni muhimu sana bwana kusema unajua bwana, swala linapokuja swala la maji, taarifa ambayo itafurahisha ni Wananchi sio kuambia bado sio ni wananchi kuona maji yanatoka. Nadhani hilo ndo swala la msingi.
Na ndio linalosubiriwa. Hilo likiwa kubwa, kuna taarifa nyingine ikiwemo hiyo ya rais kutua China kutana na Xi Jinping leo, sheria ya ulinzi taarifa binafsi kuchochea uwekezaji, miradi 621 na skimu 4610 za boresha huduma za maji. Ndio hilo swala la maji bado nasubiri kuonekana. Bunge la baini hasara upotevu wa mamilioni ya umma. Dr. Mwinyi asema nitasimamia maridhiano ya kisiasa na mpango wa himiza miundombinu kukuza biashara Afrika.
Haya bwana, tukiachana na habari leo, sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru tuweze kuona kuna nini. Bunge la baini kasoro mikopo ya wanawake na watu wenye, kumbe sio tu ile ya wanafunzi wa vyuo vikuu, hata hii ambayo inatolewa kwenye halmashauri ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, na kwenye kumebainika kasoro mbalimbali.
Naam, na utapata pia taarifa nyingine hapo katika gazeti la Uhuru ikiwemo hiyo.